Mambo vipi mashabiki wetu wa Official Vanny Boy, na leo hii bana nimekuletea update hii kuhusiana na issue ya mtu mzima Willy Paul tokea hapa Kenya 254 bana. Amekuwa akizungumza na kuachia ngoma nyingi ambazo zina hiti, lakini imefikia mahali bana, naona ni kama amekerwa. So kama ni mara yako ya kwanza bana kuungana nasi, make sure una subscribe, bonyeza alama ya kengele na acha komenti yako hapo, kisha unaweza ukalike video zetu angalau ili upate video zetu wa kwanza tunapozieka. Bana hapa hivi kumetokea issue mzima ya Willy Paul kwa official homepage yake ya Instagram ambapo aliweza kuposti kitu ni kama alikuwa amekerwa sana na kinachotokea kwa mashabiki wa hapa nchini Kenya, na ni baada tu ya Willy Paul kusema huu mwaka lazima washangaze mashabiki zake na anapiga kolabo za international na sio East Africa tu. So hapa kuna message ambayo Willy Paul aliweza kuiweka kwenye Insta story yake inasema hivi: "It's sad how you blogs only focus on wasanii wa nje. Look at what they are posting on their Instagram pages manze. They are the ones that are killing this industry for petty cash. So sahi it's up to us the artists to push ourselves because our own have turned against us." Mtazamaji, hii ni posti ya msanii Willy Paul kwenye official Instagram page yake akisema bana, wamegeuka na mashabiki wa hapa Kenya, manake wanaweza kuwasapoti sana wasanii wa nje. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na issue hii? Unakubaliana naye ama unakataa? Kwangu mimi nakubaliana na Willy Paul. Manake wasanii wa nje wanapata sapoti kubwa sana hapa 254 compare na sisi tukienda nje kwa country za wasanii wengine hawatupatii sapoti hiyo bana. So kwa hiyo naomba bana tuwasapoti wasanii wetu, tembelea peji zao, subscribe kwenye channel zao bana, wakiachia video angalau ziweze kutrendi kwenye huu mtandao. We una lipi la kusema? Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi make sure una subscribe, bonyeza alama ya kengele na ulike, kisha acha komenti yako.